Wakati wa dirisha la usajili kuwa wazi ndio wakati ambao wanamichezo ama wanasoka wengi wamekuwa wakiufuatilia kama siku upenda zaidi kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakijiri kwa wakati huo. Utasikia stori nyingi, si ajabu kusikia timu hii inatofautiana na timu fulani kutoka kwa sababu ya mchezaji fulani, mchezaji fulani amefanya hivi kutokana na kugoma ama kufanya hivi kwa ajili ya kwenda sehemu nyingine. Hayo mambo yamekuwa yakitokea katika dirisha la usajili. Tumesikia stori nyingi zikiwemo za wachezaji kwenda katika timu fulani kutoka katika timu fulani. Imekuwaje stori ya Patrick Israh Mwenda dhidi ya Singida Black Stars akitokea pale klabu ya Simba? Yalisemwa mengi, akazungumza mengi kwamba alikuwa na madeni, alikuwa anadaiwa, lakini mwisho wa siku tumeziona picha ama video kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo pale ukurasa rasmi wa Instagram ya klabu ya Singida Black Star ikimuonyesha kwamba Patrick Israh Mwenda akiwa na jezi zile za Singida Black Star. Kama ambavyo mara zote Mpenja TV tunazungumza michezo, tukasema hapana, hatuwezi kuiacha hivi hivi, lazima tujue kwa undani wake imekuwaje. Tulikuwa tunafahamu kuna mambo ya hapa na pale ambayo alikuwa anasababisha Patrick Israel Mwenda asiweze kutumika kwenye baadhi ya michezo ambayo Singida Black Star imeanza kucheza katika msimu huu wa 2024 2025. Langu jina ni Latifa Nafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Kwenye simu moja kwa moja hivi sasa tunakwenda kujiunga na afisa habari wa club ya Singida Black Stars, si mwingine ni Hussein Masanza kutokea kule Singida. Niko naye hapo kwenye line ya simu, ngoja nijaribu kumtafuta. Semaji mwenyewe anajiita semaji handsome. Yani yeye kwamba katika wasemaji wote yeye ndiye handsome. Na hilo ndo la kwanza ambalo nitakwenda kumuuliza, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuhusiana na Patrick Israel Mwenda. Nikukumbushe kujipatia maji ya GSM. Bosi amesema kata kiu na maji ya GSM. Semaji,
Kata kiu na kata GSM.
unasema
Saidia kwa wasiwasi, kata ni muhimu kweli kweli.
hebu waambie vizuri watazamaji wa Mpenja TV namna ambavyo maji ya GSM yanakata kiu.
Maji ya GSM yanakata kiu na si kwa masihara. Uhitaji kunywa maji lita 5 ili uweze kukata kiu. GSM lita 1 inakutosha kabisa kukata kiu mara moja, lakini kwa matumizi ya nyumbani unahitaji mengi, unahitaji hata katoni 3 kwa ajili ya uhakika. Sasa hivi kila kona, kila kona GSM. Sisi hata wachezaji wetu wote sasa hivi hawataki maji mengine yoyote. Tangu tumewaletea maji ya GSM hawataki kusikia habari za maji mengine. Kwa hiyo kwa kweli maji mazuri tumeyapokea vizuri na yanatusaidia kweli kweli sasa hivi.
Yaani unawahakikishia watu kwamba Singida Black Stars imetawaliwa na maji ya GSM.
Yaani ukija huko hakuna maji mengine ambayo tunatumia. Maji ni GSM wote, wanasingida wote wanatumia maji ya GSM. Wachezaji wetu wote tuwawapo kambini mpaka kwenye manyumbani kwao huko kwenye mafriji kote tumewajazia maji ya GSM na wanaburudika nayo. Nadhani watu wataona kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii namna ambavyo wachezaji wanayafurahia maji ya GSM. GSM Water imekuja wakati sahihi, kipindi ambacho watu walikuwa wanapata shida. Unajua ile water break kwenye mechi pale, mchezaji anapata maji kidogo, lakini baada ya dakika 10 tu uwanjani kiu kimerudi upya. Lakini kwa GSM Water, water break moja tu inatosha, mchezaji anamaliza dakika zote 90.
Hiyo ndio maana halisi ya maji ya GSM ambayo Masanza hapa amekuambia. Na hii bila shaka ndio inakuwa inaongeza ule uhandsome ambao uko nao.
Kabisa, handsome wangu sasa hivi bwana Bilatifa, ukiona sasa hivi na shini kwanza bilioni 2.3 za Tanimu zimeninenepesha, lakini kinachoniletea nuru usoni sasa hivi ni maji. GSM Water imeninawirisha sasa hivi nimekuwa handsome maarufu. Hata ule mpango wangu wa kuoa, nilikuwa na mpango wa kuoa, sasa biharusi naona kama hajatosha vile vigezo kwa sasa hivi.
Nahitaji mwingine kwa sababu maji ya GSM amenifanya nimenawiri sana. Sasa naona tutakuwa hatuendani kwa sababu yeye hatumii maji ya GSM. Kushawishi hataki. Sasa yule ambaye atatumia GSM wote tunaenda naye ndugu yangu. Kwa hiyo mrembo anayetaka kuolewa na msemaji handsome ahakikishe anaingia kwenye dozi ya kutumia GSM water kwa kipindi cha miezi miwili tu inatosha. Tutaona sasa anavyonawiri na yeye ili tuweze kwenda bam bam.
Sawa semaji, nadhani wamekuelewa watazamaji wa Mpenja TV.
Yes, niambie ndugu yangu. Kuna habari gani?
Kubwa zaidi ni kuhusiana na Patrick Israel Mwenda. Tumeona kulikuwa kuna mengi yakizungumzwa, lakini pia ikafika hatua ya klabu kutoa barua ambayo ilikuwa ikielekeza namna ambavyo kwa nini Patrick Israel Mwenda alichelewa kujiunga na club. Mpaka kufikia jana Israel Mwenda ametambulishwa. Nini ambacho kimejiri nyuma mpaka utambulisho wake kuonyeshwa dhahiri hapo jana?
Yes, sakata la Patrick Israel Mwenda na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars, sisi kama viongozi kwa maana ya bodi na management nzima tulishatoa msimamo wetu kwa kuwafahamisha mashabiki nini kinaendelea, kulikuwa na sintofahamu gani, tuliweka wazi na tukasema kabisa mchezaji anachotakiwa kufanya ni kufika eneo lake la kazi na masuala mengine yote ya kimkataba yatamalizika endapo atakapokuwa ameshaingia kazini. Kwa hiyo yale ya kimsingi ya awali tulishayamaliza kama timu na tukawa tunasubiri mchezaji aweze kutimiza upande wake. Sasa sintofahamu iliibuka hapo kati baada ya kuja madai mapya kwamba anataka amalizie pesa yote. Tukasema hapana, mkataba hausemi hivyo, ni lazima ufike kazini. Kisha masuala yote ya kimkataba, Singida Black Stars haijakataa kulipa shilingi milioni 60 zilizobaki kwa kumalizia msimu huu 2024/25. Lakini tulitaka mchezaji atii kwanza yale ambayo aliyasaini kwenye mkataba, na ndio msimamo wetu ulikuwa uko hapo. Sasa vuta ni kuvute, wakaingia wengine wasiohusika, madalali nao wakajipenyeza humo humo kujaribu kumpotosha mchezaji ili akiuke haki yake ya kimkataba. Lakini tunaishukuru sana management ya mchezaji kwa busara kubwa iliona mchezaji wake ameteleza kidogo, pengine kwa kutokufahamu au kwa bahati mbaya, wakaingilia kati na tukasuluhisha kwa wao kukubali kusema namna ambavyo watamalizana na mchezaji wao, kisha yeye atakuja kambini na kuweza kuendelea na yale ambayo anatakiwa yafanyike kwa mujibu wa mkataba. Kwa tayari mchezaji ameshafika kambini kama ambavyo watu wamemuona, tumemtambulisha na tayari ameshashiriki zoezi la upigaji picha na wachezaji wenzake na ameshakabidhiwa jezi yake nzuri kabisa zote tatu ambazo ataenda kuzitumia kwenye mechi. Lakini pia na masuala mengine yote yameendelea. Ameshapatiwa nyumba yake, yuko katika nyumba yake hivi sasa, tayari yupo kazini kwa ajili ya kuitumikia timu yake mpya ya Singida Black Stars.
Ikiwa tayari ameshapata pesa ambayo alikuwa akihitaji yote.
Yes, hayo sasa tumeacha kwake na management. Sisi kama klabu tunaendelea kusimamia pale pale, fedha yake italipwa ndani ya muda husika kwa mujibu wa mkataba. Tuna takriban mwaka mzima wa kuweza kutimiza hilo, kwa sababu ni pesa ambayo inatakiwa ilipwe ndani ya mwaka 2024/25 msimu huu. Kwa muda wowote kutoka sasa ataingiziwa kwa mujibu wa makubaliano. Kwa hiyo yeye na management yake tumewaachia wamalizane huko, na ndio maana mchezaji amefika kazini. Lakini Singida Black Stars itawajibika kwenye masuala yote ya kimkataba, iwe ni fedha, iwe ni maslahi au lolote la kimkataba ambalo mchezaji anastahili kupata, atapatiwa kama ambavyo wachezaji wengine wanapatiwa. Kwa hiyo tunataka tuiweke tu hiyo sawa, ili watu waelewe kwamba kama klabu tumesimamia upande wetu na tumesimamia yale ambayo tulikubaliana kwenye mkataba, na ndio haya ambayo ametufikisha hapa, na mchezaji amesharipoti kazini. Hayo yamekwisha.
Hayo yamekwisha.
Naam, haya yamekwisha. Na Israel Patrick Mwenda ameonekana mwenye furaha sana. Yaani sasa hivi tangu amefika huku, bahati nzuri amekutana na superstar wenzake, wachezaji wakubwa, wengine walishacheza klabu moja huko alikotoka, wengine wanafahamiana kupitia klabu mbalimbali ambazo amewahi kucheza.
Yani semaji.
Kwa hiyo ana furaha, hajaja hapa kama mgeni, amekuja hapa kwa sababu kwanza tulimhitaji, lakini pia amefarijika kukutana na watu wengi ambao wanawafahamu wachezaji wenzake.
Semaji.
Kwa tayari ameshaanza kujisikia yuko nyumbani na tayari tabasamu lake mwanana limeanza kuonekana kabla hata hajashiriki kwenye mechi yoyote ya mashindano. Kwa hiyo tunatarajia ataingia haraka kwenye mfumo wa mwalimu, kwa sababu lazima awe na program maalum. Yeye amechelewa kushiriki program ya maandalizi ya msimu na ligi imeshaanza. Hayo tumeacha kwa benchi la ufundi, watashughulika nayo, lakini kimsingi mchezaji ameshapatiwa stahiki zake zote anazohitaji kwa hapa Singida ili aweze kuwa comfortable, aweze kuifanya kazi yake kama ambavyo wachezaji wengine wamepatiwa stahiki zao pia.
Unajaribu kusema kwamba huko ambako alitoka alikuwa hana furaha.
Mimi sijaribu kusema chochote. Furaha ya Israel Mwenda ni kucheza mpira kama mchezaji mwingine. Kwa hiyo akicheza atafurahi, lakini mazingira ambayo ameyakuta hapa, pengine hata yeye hakutarajia kama atakutana na mazingira mazuri hapa Singida. Kwa hiyo amekutana na mazingira mazuri, ameanza kutabasamu mapema kabisa. Kwa hiyo kama alikuwa na stress, kama alikuwa na masononeko, kama alikuwa na mawazo, kama alikuwa haelewi mustakabali wake, tayari ameupata kupitia Singida Black Stars. Tumemwamini, tumempa tena jezi ya kurudi uwanjani kuifanya kazi ambayo anaiweza kuifanya zaidi, na Singida Black Stars atacheza. Yaani uhakika wa mchezaji anayesajiliwa na Singida Black Stars ni kucheza. Kwa hiyo atacheza kwa mujibu wa falsafa ya mwalimu, kila mchezaji atacheza. Kazi yake kubwa ni kumshawishi tu mwalimu katika uwanja wa mazoezi ili aweze kumwamini mapema na kuanza kumtumia kwenye mechi, lakini kucheza atacheza.
Na niwapongeze Singida Black Stars kwa kutamatisha sakata hilo ambalo lilikuwa likiendelea. Lakini una lipi la kuambia club nyingine kwa kutatua mfanano wa migogoro ya wachezaji na mikataba kama ambavyo ilikuwa nao nyinyi na Patrick Israh Mwenda?
Ilikuwa ni swala la muda kuweza kuhakikisha mchezaji anacheza. Sisi kama klabu, kwa jukumu letu tunapomsajili mchezaji, si kuingia naye kwenye migogoro. Migogoro inajitokeza pale ambapo labda kunatokea sintofahamu na vitu kama hivyo, lakini sisi kama timu, kama klabu tunatoa tu angalizo, nadhani kwa klabu vingine, jaribu wakati mwingine kutumia zaidi busara, kwa sababu kisheria ukifuatilia sana kupitia sakata hili unaona kabisa makosa yalikuwa upande wa mchezaji, aidha kwa kutoelewa vifungu vya mkataba ama kwa kushawishiwa na kushinikizwa. Kwa hiyo kama vilabu kuna muda vinatakiwa vitumie tu busara zaidi, na ukiangalia wachezaji wengi ni vijana wadogo, ni vijana ambao ndo riziki zao ziko hapa, wanajitafuta kwenye maisha kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo tusitumie sana nguvu ya makaratasi, kwa sababu unaweza ukajikuta unamuingiza mchezaji katika sekeseke ambayo inaweza ikamharibia hata kazi yake na karia yake kwa ujumla. Kwa hiyo sisi, kwa mfano sakata la Mwenda imetumika busara kubwa kweli kweli. Tungeenda kutumia makaratasi, mikataba, yani ile inavyotakiwa, pengine leo hii tungekuwa tunazungumza mengine, lakini busara ilituongoza kuendelea kuvumilia na kusubiri na kuelewesha taratibu taratibu hivyo mpaka hatimaye mchezaji sasa yupo katika mazungumzo mazuri na timu yake, yupo katika mahusiano mazuri na timu yake, na ataenda kuifanya kazi yake. Kwa hiyo vilabu ni walezi wa wachezaji, wajibike jukumu hilo, lakini pale inapobidi kutumia sasa mikataba ili kulinda heshima ya klabu, inabidi kufanya kama tulivyofanya Singida Black Stars. Lakini pia kwa upande wa wachezaji waitumie hii pia sakata hili la Israel Mwenda kama funzo kwamba waheshimu mikataba, wafuatilie vipengele vya mikataba vizuri, na ndio maana wanapewa muda wa kupitia na kusaa kabla ya kusaini. Wahakikishe kabla hawajasaini mkataba wawe wameuelewa vizuri. Yale ambao wanakubaliana nje ya mkataba wahakikishe yanaingizwa kwenye mkataba ili waweze kusaini, kuepusha migogoro. Na mara nyingi imeonekana vilabu ndio vina matatizo kwa wachezaji, lakini vilabu vikiamua siku kufunguka au kuamua kuchukua hatua zinazotakiwa, mtawaonea huruma hawa wachezaji wengi ambao mara nyingi wanakuwa wako nje ya mstari. Lakini bado mpira lazima uchezwe, na sisi kama wadau, vilabu ni wadau wakubwa wa mchezo huu, lazima tuhakikishe wachezaji hao ambao ni waajiriwa wanacheza mpira, kwa sababu ndio kazi yao. Mengine ya nje ya uwanja nadhani zipo mamlaka zinaendelea kushughulikia na kuboresha, na naamini TFF na bodi ya ligi kuna kazi kubwa wataenda kuifanya, kuboresha boresha maeneo mengi ili mpira usiwe na masekeseke ya nje ya uwanja.
Na una lolote la kwenye sakata la Yusuf Kagoma?
Hapo sina comment ndugu yangu. Haya ni usu.
Kuhusu.
Haya ni usu.
Hapo jana kuna shughuli zilifanyika, ulizitazama eh?
Ehe, shughuli gani? Maana da mji wa heka heka, mambo ni mengi.
Tutegemee kuona Singida, tuseme tunahitaji Singida Z au Sing Z.
Bana we Latifa we, shughuli za watu tuwaachie wenyewe wenye shughuli zao. Sisi tunadili na mambo yetu. Pakiwa na lolote kutoka Singida tutawafahamisha kama ambavyo tumekuwa tukiwafahamisha kwenye masuala mengine. Hao ya wengine wanaofanya wanafanya kazi nzuri, tunawapongeza, lakini sisi tuna focus na mambo yetu, na pakiwa na lolote tutawafahamisha, mtafahamu bila shaka.
Sawa, mkiwa mmeshinda hizo
Wewe Latifa ungechungulia msimamo.
mkiwa mmepata hizo alama 6, semaji, Malengo ni yapi kwa msimu wa 2024-25?
Wewe bwana, kwanza tutake radhi kwanza. Hiyo imeniuma.
Kumradhi semaji.
Haya, yes, tumeshinda michezo yetu miwili yote ambayo tumecheza tangu ligi kuu kipenga tulipopuliza cha mara ya kwanza, na zote tumecheza ugenini, tumeshinda. Mechi ya kwanza tulishinda kule Mbeya dhidi ya Ken Gold 3-1, lakini pia mechi ya pili tulienda kucheza kule Bukoba na Kagera Sugar tukashinda goli 1 na kukusanya alama 3 nyingine. Kwa hiyo tuna alama 6 mpaka sasa, tukiwa chini kidogo ya Simba Sports Club ambao wanaongoza msimamo wa ligi mpaka sasa. Malengo yetu kama timu, hiyo ndio picha ambayo tumeanza kuionyesha mapema na ndio tunataka kwenda hivyo. Tuwe na ushindani na tusitoke kwenye nafasi za juu, na panapo majaliwa. Sijawahi kukuambia kitu kama hiki Latifa, leo nakuambia mara ya kwanza kupitia Mpenja TV.
Aha, nipe.
Huu ni msimu wa Singida kubeba kombe angalau moja. Yaani malengo yetu msimu huu tusitoke mikono mitupu. Kombe lolote ambalo tunaenda kushindania, kila mashindano tunaenda kushiriki, lengo ni, na focus ni moja tu, kujaribu kulinyanyua kombe. Kwa hiyo tukishindwa kwenye ligi kuu ya NBC, tutaenda kulinyanyua kombe la FA, tukishindwa FA Mapinduzi, tukishindwa Mapinduzi Muungano, tukishindwa lolote ambalo linahusisha timu za ligi kuu, tukienda kushindana, target ni kuchukua kombe, na insha Allah panapo majaliwa msimu huu Singida hatutoki mikono mitupu. Mashabiki wanatuunga mkono kwa sababu wanatamani kuona mafanikio. Mwisho wa msimu lazima tuwaoneshe tumevuna nini. Haya mambo mengine ya nafasi ya tatu za juu na nini, hayo yanakuja baadaye baada ya plan A kufeli. Lakini plan A ya Singida Black Stars msimu huu ni kunyanyua taji lolote katika yote ambayo tunaenda kushindania.
Sawa semaji, Dar es Salaam lini?
Dar es Salaam nakuja, nafikiri wiki hii inayoanza Jumatatu ya kesho nitakuwa jijini Dar es Salaam. Ni jambo langu huko, lazima niwaite. Kumbuka nina bilioni 2 hapa. Kwa hiyo bilioni 2 lazima ionekane na matumizi yake. Huwezi kusema tu tumeuza mchezaji bilioni 2 halafu watu hawaoni kashikashi za bilioni 2. Kwa hiyo ninakuja Dar es Salaam, nina jambo maalum, nitawaita ndugu zangu kwa ajili ya kuona sasa faida ambayo tumeipata baada ya kumuuza mchezaji wetu Benjamin Tanim. Matunda yake ni yapi? Nitaanza kuyaona mapema. Kwa hiyo nakuja Dar es Salaam, nakuja huko ndugu zangu.
Sawa semaji, usisahau kunibebea alizeti.
Haya, sawa sawa, nitakubebea alizeti.
Shukrani sana semaji.
Haya, karibu sana.
Naam, mwanamichezo huyo ni Hussein Masanza tukiwa anazungumza kutokea pale Singida ambapo ndiyo makao makuu ya klabu ya Singida Black Stars. Yale ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya klabu na mchezaji Israel Patrick Mwenda hivi sasa yamefikia tamati na mambo yote yako shwari na tayari mchezaji huyo ameshajiunga na klabu hiyo. Hii ni Mpenja TV.